Kufafanuliwa. Moja, ningependa kufafanua kwamba sina shahada ya udaktari, lakini nina shahada mbili za kwanza. Pia, sijaajiriwa kwa sasa kwenye benki yoyote, lakini nilikuwa nafanya kazi katika benki ya viwanda na biashara ya China zamani. Nilifanya kazi kama mkaguzi wa ndani na meneja wa idara ya biashara ya kimataifa. Pili, Pi Network inatofautiana sana na sarafu za kidijitali za jadi. Kwa hivyo ni muhimu kusahau fikra za jadi za sarafu za kidijitali. Tatu, baadhi ya pioneers wanaamini kwamba bei ya Pi inatokana na usambazaji na mahitaji yake. Nne, kwa upande mwingine, baadhi ya pioneers wanaamini kwamba taasisi za kifedha na kampuni kubwa zinahitaji kuwekeza pesa kwenye Pi ili bei ya GCV itimie. Ndiyo maana wanatarajia uwekezaji kutoka nje. Uchambuzi wangu ni kama ifuatavyo. Tafadhali kumbuka kuwa huu ni kwa ajili ya kumbukumbu yako tu. Siwakilishi Pi Network. Pi Network ni sarafu ya kidijitali yenye upekee inayofuata njia tofauti ikilinganishwa na sarafu za kidijitali za jadi zilizotajwa hapo juu. Bei ya awali ya sarafu za kidijitali inatokana na kanuni ya kimsingi ya uchumi ya usambazaji na mahitaji. Thamani inayotambulika ya sarafu ya kidijitali miongoni mwa wanunuzi na wawekezaji inaathiri bei ya awali. Wakati mahitaji ni makubwa na ugavi ni mdogo, bei huwa na mwelekeo wa kuwa juu zaidi. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba bei ya Pi Network haijaamuliwa na usambazaji na mahitaji, bali na makubaliano ya pioneers wake. Pi Network haikusudii kwenda kwenye soko la ubadilishaji na matokeo yake, bei haitatokana na usambazaji na mahitaji ya soko la ubadilishaji. Ni muhimu kuanzisha bei ya pamoja kwa Pi Network kabla haijaorodheshwa kwenye soko la ubadilishaji. Bei hii inapaswa kuungwa mkono na mfumo wa ekolojia ili kuhakikisha nguvu na uthabiti wake. Mfano wa sasa wa sarafu za kidijitali za jadi umeshindwa kufikia lengo lake la kuwa sarafu kuu kutokana na kukosekana kwa uthabiti huu. Zaidi ya hayo, teknolojia ya blockchain haijawa na uwezo wa kuingia kwa ufanisi katika maisha yetu ya kila siku, na wawekezaji wengi wanapata hasara kwenye soko la ubadilishaji. Baadhi ya pioneers waliuliza kuhusu bei ya GCV kwenye orodha ya soko la ubadilishaji la Atlantis miezi michache iliyopita. Atlantis Exchange ni ubadilishaji wa sarafu za kidijitali ulio Marekani, uliosajiliwa na Idara ya Hazina ya Marekani kama inavyoonyeshwa kwenye tovuti yake. Kama Pi Core Team ilivyotangaza, Pi Network bado haijafikia hatua ya Open Mainnet, hivyo nje ya mfumo haiwezi kuunganishwa na blockchain ya Pi kwa ajili ya kuuza na kununua Pi halisi. Kwa sasa, kinachoruhusiwa ni IOU Initial Offering Unit, ambapo watumiaji wanaruhusiwa kukisia thamani ya baadaye ya sarafu ya Pi kabla ya uzinduzi rasmi. Inawezekana makubaliano miongoni mwa pioneers kuhusu bei ya sarafu ya Pi yakawa na athari kwenye soko la kubadilishana. White paper ya Pi Network inaelezea sababu kuu za kuanzishwa kwake na jinsi unavyolenga kubadilisha mfumo wa jadi wa sarafu za kidijitali. Hata hivyo, kuchelewa kwa kutolewa kwa migration ya Pi Network kunatokana na ukosefu wa makubaliano juu ya bei yake. Makubaliano ya bei ya juu ni muhimu ili kuzuia ubashiri wa soko na kuhakikisha maendeleo na mafanikio ya mfumo wa ekolojia. Elimu ni muhimu katika kusaidia pioneers kuanzisha makubaliano juu ya bei na kuunda data ya GCV. Hii itaruhusu mchakato wa migration kufanyika kwa urahisi na haraka. Ni muhimu kutilia mkazo suala hili kwani mfumo wote wa ekolojia na wafanyabiashara wanategemea mtiririko wa fedha. Pia ni muhimu kutambua kwamba hakuna taasisi za kifedha, serikali au kampuni kubwa ambazo zimetangaza hadharani kuunga mkono Pi Network. Hii ni kwa sababu Pi Network ni kama mtoto ambaye bado hajazaliwa. Mafanikio ya Pi Network yanategemea sio tu teknolojia ya juu katika blockchain ya umma na Web3, bali pia bei ya makubaliano inayofikiwa na pioneers wake. Sasa hebu tuzungumze kwa nini bei ya GCV ya dola 114,159 inaweza kutekelezeka. Sarafu inavyoibuka kama kipimo cha thamani kinachokubalika kwa jamii nzima. Msingi wa wazo hili ni kwamba bidhaa fulani zinachaguliwa kama kipimo cha thamani kwa bidhaa nyingine zote, kutokana na haja ya kubadilishana bidhaa ambazo hazina kipimo kimoja cha thamani. Hivyo, bidhaa hizi zinachukua nafasi ya kuwa kipimo cha jumla kinachotambulika na jamii nzima. Hatimaye, kipimo hiki cha jumla kinakuwa kiwakilishi cha kazi ya binadamu, na bidhaa nyingine zote lazima zibadilishwe kwanza kuwa kipimo hiki cha jumla ili kazi binafsi iliyowekezwa kwenye bidhaa hizo itambulike na jamii kama kazi ya kijamii. Kipimo hiki cha jumla kinakuwa njia ya kubadilishana bidhaa na inachukua jukumu la sarafu, lakini bado si pesa halisi.
Ni mpaka kipimo hiki cha jumla kinapobadilika kuwa metali zenye thamani ndipo kinapoweza kuwa pesa kamili. Pi ina uwezo mkubwa wa kuwa kipimo cha thamani general equivalent kwa sababu tayari ina watumiaji zaidi ya milioni 50. Pia ina thamani kubwa kama alivyosema Dr. Nicolas Kokkalis, tafadhali usitumie programu yako kuonyesha kiasi cha Pi, kwani huwezi kufikia au kutambua thamani yake kwa muda mfupi na ina msingi wa kuwa sarafu. Sote tunaweza kukubali Pi kama kipimo cha thamani kwa kupima aina zote za mali, bidhaa au huduma. Mradi tu pioneers wakubaliane kuhusu bei, Pi inaweza kutumika kama sarafu. Ni jambo la kushangaza kuona jinsi teknolojia mpya zinavyobadilisha mawazo yetu kuhusu pesa na sarafu. Sababu ya bei ya sarafu za kidijitali za jadi kuamuliwa na usambazaji na mahitaji ni kwa sababu itakuwa kwenye soko la ubadilishaji. Sarafu za kidijitali zitaorodheshwa kama mali tu kwa ajili ya kununua. Ndiyo maana bei inaamuliwa na usambazaji na mahitaji. Kumbuka, bei ya Pi haipangwi na usambazaji na mahitaji. Inapangwa kwa mwafaka wa peers. Bei ya Pi, sarafu ya kidijitali, haipangwi na nguvu za soko la ubadilishaji exchange market zinazotokana na usambazaji na mahitaji kwa kuwa haihusiki moja kwa moja katika soko hilo. Hivyo basi, Pi haiwezi kufikia lengo lake la kuwa sarafu kwa sababu bei yake itabadilika inapokabiliwa na nguvu za usambazaji na mahitaji. Kwa sababu hiyo, sarafu za kidijitali za jadi zimeshindwa kutekeleza kusudi lake na zimebaki mikononi mwa wachache. Aidha, matumizi ya teknolojia ya blockchain katika maisha yetu ya kila siku bado ni finyu, huku idadi kubwa ya wawekezaji wakipoteza pesa zao katika soko la ubadilishaji. Mtandao wa Pi umekuwa ukicheleweshwa kwa takriban miaka 2 na haujaweza kufikia mainnet ya wazi. Pia ni bahati mbaya kwamba Pi Core Team haijafanikiwa kufungua mass KYC na migration kwa kiasi kikubwa. Hii ni kutokana na bei ya Pi Network kutofikia makubaliano au kuwa chini sana kwa kufikia Open Mainnet, na vile vile mfumo wa ekolojia hauendelei vizuri. Ni muhimu kukumbuka kuwa pale bei inapokuwa haijakubalika, mfumo wa ekolojia pia hautaendelea vizuri. Ieleweke kwamba wanaweza kuwa na uhaba wa fedha kutokana na hali hii. Uhai wa mifumo hii ya ekolojia na wafanyabiashara unategemea sana uwezo wa kubadilisha kuwa pesa taslimu fiat kupitia mfumo wa kipekee wa kubadilishana wakati wa Open Mainnet. Uhakika wa kuwa na mtiririko wa pesa ni jambo muhimu sana kwa wadau hawa. Ikiwa pioneers wetu wataweza kufikia makubaliano kuhusu bei ambayo itakuwa ya juu vya kutosha kupinga ushawishi wa masoko ya ubadilishanaji exchanger market, basi Open Mainnet inaweza kufanyika na mfumo wa ulinzi unaweza kuwekwa. Kufikia bei ya pamoja haraka ni jambo muhimu ambalo linaweza kuathiri kwa njia chanya ya mfumo wa ekolojia, wafanyabiashara na watoa huduma wa muda mrefu. Kwa kufikia GCV, wadau hawa wanaweza kupata imani ya kufanya uwekezaji wa muda mrefu. Ni dhahiri, ukaribu wa Open Mainnet utachukua jukumu muhimu katika upangaji wao wa mtiririko wa pesa, kwa kuwa ubadilishanaji wa pesa za kawaida kwa mtiririko wa fedha utafanyika wakati wa Open Mainnet. Kwa hiyo, ni muhimu kuharakisha mchakato wa kufikia bei ya pamoja ya GCV, kwani itasaidia kujenga imani na kujiamini katika mfumo wa ekolojia. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba ni pioneers wenyewe walioichelewesha Open Mainnet. Kwa nini? Kwa sababu pioneers hawasomi white paper na wengi wao wamepotoshwa katika vikundi vya kununua Pi. Kwa hivyo nasema suluhisho ni kutoa elimu kwa upana. Wakati pioneers watakapofikia GCV katika mawazo yetu, mioyo yetu na tukaweza kutengeneza data ya GCV, Open Mainnet itakuja haraka sana. Na mass KYC na migration zinaweza kutokea. Pioneers wengi wamekuwa wakichukua mtazamo mbaya kwa Pi kwa kutafuta taasisi za kifedha ili kuifadhili Pi kwa kutumia mawazo ya jadi ya cryptocurrency. Hata hivyo, mtandao wa Pi haujapokea usaidizi wowote wa umma kutoka kwa taasisi za fedha, serikali au makampuni makubwa isipokuwa wawekezaji wa awali. Hii ni kwa sababu mtandao wa Pi ni kama mtoto, bado haujakuwa kikamilifu. Ni vigumu kwao kuunga mkono jambo ambalo bado liko katika hatua zake za awali. Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Fan wote ni watu wenye akili nyingi, ambapo Dr. Nicolas ametajwa katika ripoti ya Microsoft ya Future of Work 2023. Hata hivyo, mafanikio ya Pi Network haitatokana tu na teknolojia ya juu katika blockchain ya umma na Web3. Wengi wa pioneers wamechagua kutofanya chochote na kusubiri kwa sababu hawajaelewa kuwa teknolojia ni sharti moja tu la mafanikio ya Pi, lakini sio la kutosha. Sharti lingine ni bei ya mwafaka iliyokubaliwa na pioneers. Ninaamini kuwa mchakato wa kutengeneza GCV sio mgumu kama baadhi ya pioneers wanavyoweza kufikiri.
Kwa kweli sio lazima kutumia pesa nyingi ili kufanya GCV kuwa halisi. Nina makala inayoeleza kwa nini bei ya GCV iliwekwa kwa dola 314,159 wakati ilipoanzishwa kwa jumuiya ya kimataifa. Kulingana na makala yangu, bei hii ni ya busara ikizingatiwa kiasi kikubwa cha makazi ya kimataifa yanayohitajika na utajiri wa sasa ukiwa karibu dola trilioni 500. Nakadiria kuwa Pi inayopatikana itafikia karibu bilioni 1.5 wakati wa Open Mainnet kwa sasa ni karibu milioni 900. Kwa hiyo ni muhimu kutotumia bilioni 100 kama Pi inayopatikana kwa kuwa Pi nyingi haziwezi kutolewa katika miaka 3 ya kwanza au labda miaka 10 au zaidi. Pioneers wanaweza kutengeneza bei imara na ya pamoja kwa Pi bila hitaji la uwekezaji wa ziada kutoka kwa taasisi za kifedha, serikali au makampuni makubwa. Hii ni kwa sababu hatuhitaji wao kununua Pi kutoka kwetu wakati wa mainnet iliyofungwa kwa bei ya GCV. Pioneers wetu wana akaunti zaidi ya milioni 50 na akaunti milioni 10 zitaundwa wakati wa Open Mainnet. Ikiwa nusu ya hawa pioneers milioni 10 wataunda tu muamala mmoja wa GCV, itasaidia kuongeza milioni 5 za GCV kwenye blockchain ambayo itasaidia kuanzisha bei ya Pi. Kila pioneer anaweza kubadilishana bidhaa kwa kiwango cha matumizi cha dola 1 mpaka 10. Mara bei itakapowekwa na kuwa ya pamoja, Pi Network inaweza kutangaza Open Mainnet kwa mafanikio kama mtoto anavyozaliwa duniani. Kwa kuwa Pi Network ina teknolojia ya juu kama msaada, itavutia karibu makampuni makubwa yote, taasisi za kifedha na serikali kujiunga na blockchain yetu ya umma ya Web3. Hii itaunda mahitaji makubwa kwa Pi, kwani watahitaji kuitumia katika Pi Network. Hii itaunda mahitaji ya Pi. Kwa sababu ya bei ya juu ya GCV, soko la ubadilishanaji linaweza kuiorodhesha, lakini haliwezi kununuliwa na kushikiliwa na wawekezaji matajiri wachache kutokana na bei yake ya juu. Kwa hivyo inaweza kuchukuliwa kama sarafu yenye tabia thabiti na inayosambazwa kwa usawa. Kwa kumalizia, bei ya Pi inatengenezwa na pioneers na tunapoweza kuunganisha bei hadi GCV italingana na dhamira ya Pi Network na tutafikia Open Mainnet haraka sana. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiachie kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments na share kwa wengine.